الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tunaendelea kusoma kitabu Al-Adab al-Mufrad للإمام البخاري رحمه الله تعالى، tulifikia babu raf'i al-aidi fi ad-du'a, na leo biidhnillah ta'ala tutamalizia na hadithi ya mwisho katika mlango huu, kisha tuingie mlango unaofuata. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا خليفة بن خياط قال حدثنا كثير بن هشام قال حدثنا جعفر عن يزيد بن الأصم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال الله عز وجل: أنا عند ظن عبدي وأنا معه إذا دعاني. حديث قدسي. الله سبحانه وتعالى أسمى: أنا عند ظن عبدي، أي أعامله على حسب ظنه. Allah subhanahu wa ta'ala sema, mimi niko katika dhanna ya mja wangu vile atakavyonidhania, bimaana nitaamiliana na yeye na nitamfanyia muamala kulingana na vile mja wangu anavyonidhania mimi. Wa af'alu bihi ma yatawaqa'uhu minni, na nitamfanyia mja wangu kile anachokitarajia kutoka kwangu. Walmuradu alhathu ala taghlib arraja ala alkhawf wa husn adh-dhanni billah, na makusudio hapa ni kuwa ighilibu upande wa matarajio juu ya upande wa hofu, na mwanadamu awe na dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ana ma'ahu idha da'ani, na mimi niko pamoja na mja wangu wakati wowote anaponiomba. Fi alhadithi dalilun ala wujubi husni adh-dhanni billahi dhahiran wa batinan. Katika hii hadith kuna dalili ya uwajibu wa husnu dhann, kuwa na dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala katika dhahiri yetu na ndani ya nyoyo zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamkallah, kabla ya kufariki kwa siku tatu, Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu alimsikia akisema: la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu adh-dhanna billahi azza wa jalla, asifariki mmoja wenu isipokuwa ana dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni ipi dhanna nzuri kabla ya mtu kufariki?
Ni pale ambapo atakuwa ni mwenye kuogopa yale madhambi aliyoyafanya na athari yake, lakini wakati huo huo atarajia rehma zake na maghfira Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu. Hii ndiyo dhanna nzuri ambayo lau kama mwanadamu atakufa nayo basi huyu amefaulu. Mtume sana asema la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla. Siku zote mwanadamu atakikana aishi akiwa na dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala katika kila linalompata, na likikupata ambalo haliambatani na nafsi yako na matakwa yako, usiwe na dhanna mbaya na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala fama dhannukum birabbil alamin. Tizama vile unavyomdhania Allah subhanahu wa ta'ala, hivyo ndivyo atakavyoamiliana na wewe. Ikiwa umdhania vizuri utapata mazuri, na ukidhania mabaya, yale yale mabaya unayoyadhania utayapata, waliyadhu billah. وفيه دليل على مشروعية الدعاء لجلب المصالح ودفع المضار. Na pia hapa kuna dalili ya mahimizo ya kisheria ya kuomba dua ili mtu kupata masalih na kujiepusha na madhara. Wataabudu bihi lillahi azza wa jalla, na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuomba dua kama hiyo. Qala Allah ta'ala wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah subhanahu wa ta'ala ashasema, niombeni na mimi nitakujibuni maombi yenu. Wa qala Allah ta'ala wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi. Tizama maswali aliyoulizwa Mtume za sallam katika Quran, yote yamekuja na jawabu faqul ama qul. Wayasalunaka 'anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Yasalunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Yasalunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha, au kama katika aya surat al-A'raf, qul innama 'ilmuha 'inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Wayasalunaka 'anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa. Lakini tizama hapa walipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, Mola wetu yuko mbali ili tupige fujo tunapomwomba, ama yuko karibu ili tunong'one atusikie? Allah subhanahu wa ta'ala teremsha aya, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Hakusema faqul, qala fa inni qarib, la wasita. Waombe moja kwa moja, Allah subhanahu wa ta'ala atawaitikia maombi yao. Fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Wakati wowote Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na mja wake pale anapomuomba subhanahu wa ta'ala. وفيه دليل على إثبات المعية العامة والخاصة لله. Na hapa pia kuna dalili ya kuthibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na viumbe wake kiujumla, na yuko pamoja na viumbe wake waumini wenye kumcha khasa. Kwa ujumla, wa huwa ma'akum ainama kuntum, Kule mliko Allah ajua vyote mnavyovifanya, yuko pamoja na nyinyi kwa ilmu yake, kuwa yuwaona na yuwasikia kile mnachokifanya. Na kuna maia khasa, inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Hao wana mara mbili, kuwa Allah yuko pamoja na wao kiujumla na yuko pamoja na wao kwa kuwa wao ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya wema. Wa ana ma'ahu idha da'ani, ma'iyya khassa. Kuna fadla ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب سيد الاستغفار. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا حسين قال حدثنا عبد الله بن بريدة عن بشير بن كعب عن شداد بن أوس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سيد الاستغفار اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أبوء لك بنعمتك وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت أعوذ بك من شر ما صنعت إذا قال حين يمسي فمات دخل الجنة أو كان من أهل الجنة وإذا قال حين يصبح فمات من يومه مثله. سيد الاستغفار katika adhkar ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha umma wake, kuna baadhi yake ni bora kuliko nyingine, zina fadhila kuliko nyingine. Na ukitizama vizuri utakuta mara nyingi zile adhkar ambazo zimebeba tauhid zaidi ndani yake ndio zilizo na uzito zaidi. Tizama hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu atufundisha bwana wa istighfar zote. Bimaana istighfar kuna namna nyingi ya kuomba istighfar, lakini kuna hii ambayo ndiyo bora kuliko zote. Alhamdulillah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa ant. Hii dhikr na hii istighfar wapo katika wanaovyuoni ambao waliandika rasail mustaqilla katika kueleza maana yake, na kuna risala latifa kwa lugha sahali ya Sheikh Abdul Razzaq Ibn Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahu Allah Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja hii istighfar akaifunga kwa adhkar as-sabah wal masa, na pia akaitaja mutlaqan, yani wakati wowote mtu aweza kuileta. فيبدأ في الصباح بعد صلاة الفجر أو بعد طلوع الفجر إلى أن يأتي الظهر. Sema sabah aweza kuileta hii dhikr kuanzia kuingia kwa alfajiri na kupambauka au baada salat alfajri mpaka dhuhuri. وكلما تقدم فهو أفضل، أي بعد صلاة الفجر أو في الضحى. Na kila akisema mapema ni aula, إما بعد صلاة الفجر أو الضحى قبل أن يأتي Waqtu al-ashi, wa waqtu al-ashi yabda'u min salati adh-dhuhr bukratan wa ashiya. Ashi yaanza kuanzia baada ya sala ya dhuhuri. Wayastamiru baqiyat an-nahar wal-layla kullahu, na uendelea bakia ya mchana baada ya dhuhuri na usiku wote, maadama laylan. Watabkir bihi afdal lima fihi min al-fadl, na ukiwa utaileta hii dhikr mapema ni bora kwa sababu ya fadhila kubwa iliyoko ndani yake. Na ukitizama hii hadith ambayo nitakuja kuieleza biidhnillahi taala kwa utaratibu darasa itakayokuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wake alisema, idha qala hina yumsi famata dakhala aljanna, anayeisoma hii dhikr anapoingiliwa na jioni kisha akafariki, basi ataingia peponi. Kwa hivyo ikiwa mtu ana hirs na nafsi yake kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, si wa kuiwacha hii dhikr asubuhi na jioni. Kwa hivyo akiisema jioni mauti yakamfikia kabla ya alfajiri, huyu ni katika watu wa peponi. Qala au kana min ahli aljanna. Wa idha qala hina yusbihu famat min yawmihi, na ikiwa ataisema baada ya alfajiri kuingia kisha akafariki katika mchana kama ule, mithlahu ay dakhala aljanna, huyo ataingia peponi. Tukieleza kwa kifupi tu hii dhikr, ikiwa wakati utaturuhusu, utakuta hii dhikr imekusanya anwaa at-tauhid al-thalatha: tauhid al-uluhiyya والربوبية والأسماء والصفات. قال صلى الله عليه وسلم في هذا الذكر: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت. يعني اللهم لا إله إلا أنت، إثبات توحيد الألوهية لله عز وجل. Hapa mnakumthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye peke yake ndiye anayestahiki ibada. Allahumma anta rabbi, tauhid ar-rububiyyah. والرب هو المربي لجميع المخلوقات تربية عامة. Na Rabb ni yule Mola mlezi aliyewalea viumbe wake wote, mu'minuhum wa kafiruhum, ni yeye ndiye anayewapa riziki na ni yeye ndiye aliyewaumba na ni yeye ndiye anayewasimamia mambo yao. Waliibadihi almu'minin wa fi muqaddimatihim almalaikatu alkiram walanbiya al'idham wattabi'una lahum min alanam tarbiyatan khassa, na waja wake waumini wakiwemo malaika na mitume watukufu na waja wake waumini hawa anawaweka katika malezi yake hasa, tofauti na vile anavyowalea wanadamu wote au viumbe wote, kwa kuwanusuru, kwa kuwaongoza, kwa kuwapa taufiki ya kufanya mambo ya kheri, kwa kuwahifadhi. Yote haya huwafanyia waja wake hawa. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalaqtani wa ana abduk, tauhid ar-rububiyya, wewe ndiyo umeniumba mimi na mimi ni mja wako. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, niko katika ahadi yako, nafuata maamrisho yako, najiepusha na makatazo kwa kadri ya vile ninavyoweza. Abuu laka bini'matika, nakiri neema zako juu yangu zote ulizonineemesha, nakiri neema zote. Wa abuu laka bidhambi, na nakiri mimi kuwa ni mkosi, nimefanya madhambi, nakubali, sikatai. Na i'tiraf ndiyo humfanya mtu akatubia, kinyume na yule anayekataa kuwa ni mkosi, hawezi kurejea nyuma. Anayerejea nyuma ni yule anayekubali kuwa yeye amekosea.
Kwa hivyo hapa wakiri kuwa mimi ni mkosi, nimefanya dhambi. Faghfir li, basi nisamehe, nighufurie madhambi yangu. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, hakuna mwenye kusamehe madhambi isipokuwa wewe peke yako, hakuna yeyote mwingine. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu bika min sharri ma sana'at, najilinda na wewe kutokamana na shari ya yale madhambi niliyoyafanya, kwa sababu madhambi ndiyo shari na ni sababu ya kuangamia kwa huyu mwanadamu. Na ukitizama katika umma wote alioangamiza Allah subhanahu wa ta'ala, utakuta kuwa sababu ni madhambi walioyafanya. Fakullan akhadhna bidhanbihi, kila mmoja katika umma waliopita walipatilizwa kwa sababu ya madhambi walioyafanya. Na mkiona madhambi yamekithiri katika mujtamaa, wallahi indharu shar. Wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alayha alqawlu fadammarnaha tadmira. Allah akitaka kuangamiza kijiji huwatumia wale mabwenyenye, ukawaona wao ndio wanaoeneza uovu, wale matajiri walio na uwezo ndio wanaoeneza ule uovu, na wakishaanza kuueneza kalimatul adhab isha sadiki juu yao kuwa wastahiki kuadhibiwa, fadammarnaha tadmira, tukawaangamiza kabisa. Kwa hivyo dhambi na madhambi ndiyo sababu ya kuangamia kwa kila umma. Maasi yakizidi, ndio Mtume sallam alipoambiwa na mmoja katika wake zake kuwa ayusibuna alhalaka ya nahlak wa fina salihin, katika sisi kuna watu wema pia tutaangamizwa. Qala sallallahu alaihi wasallam, na'am idha kathura alkhabath, ndiyo uovu ukizidi basi na watu wataangamizwa, waliyadhu billah. Kwa hivyo ni watu wakithirishe kuleta istighfar, na tutaona insha Allah taala katika hadithi zitakazofuata kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kikao kimoja peke yake aleta istighfar zaidi ya mara 100 kila anapokaa, na bali akaimiza hili jambo. Na sisi tujiweke kwenye mizani, wallahi, mbali na astaghfirullah mara tatu katika swala, na hakika kila mmoja wetu akijiangalia pengine istighfar zake kwa siku yake hazifiki 100. Na sisi ndio wale wakosi. Mtume sallama ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar, wa ma'a dhalika kana yukthir min al-istighfar wat-taubati ila Allah. Kwa hivyo Allah Allah juu ya kukithirisha kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huenda akaturehemu, huenda akaturehemu, na mja atafurahi siku ya Kiyama anapopewa kitabu chake akiona katika kila safha kuna istighfar, amemwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Taendelea inshallah mlango huo katika darsa itakayokuja. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.